Bwana Harmonize, ulijisikiaje Single Again kukosa kuingia kwenye vipengele vya tuzo za Grammy?
Jamani, imetosha jamani.
What you mean?
Eh?
What you mean?
Ulijisikiaje Single Again kukosekana kule kwenye tuzo za Grammy?
Sijasikia chochote.
Eh?
Sijasikia chochote.
What's the plan? Tuko na plan ya kutengeneza hit ambayo one day.
By the way, you're talking to Grammy winner. Gabi, what's up? You good, bro? Right? You good? Kwa kama unapita kama unanivimbia.
Say something. Say something about Grammy.
Grammys are what?
Yeah?
By the way, Harmonize.
Oh, Harmonize, this kind of love, this kind of love is amazing. Ah, let it love this boy, man. This kind of love.
Jamani, mnaangalia hadi vitu vya private.
Bwana, hapa Harmonize kwa kweli ni yaani kwa kweli kazini kuna kazi. Swala kazini kuna kazi.
Kazini kwetu kuna kazi.
Ah.
Wewe inatosha.
Harmonize! That's Harmonize, ladies and gentlemen. Eh?
Yeah, I was talking about Grammy, about Grammy. Let's talk a little bit.
So,
Let's talk a little bit.
speaking of Grammy, my first answer is going to be this, right?
No?
Speaking of Grammy, my first answer is going to be this, right? If you're talking about Grammy, just know that you're talking unazungumza na Grammy winner 2025, 2026, you understand?
Okay.
Okay.
Because I know what it's take. You cannot win Grammy just for greeting people. You can't.
Oh, wait a little bit.
Jamani, jamani.
Like, you need a crazy and a real production to win the Grammy, you understand?
Unamaanisha nini baba? Okay.
Alafu sio kijue wanaoandaa Grammy. Hata hawajui kama ni maarufu, hawajui kama wanajulikana.
Awesome.
So just focus on the music and what you're doing. It doesn't matter.
What do you mean, Harmonize?
Fame, cameras, it's for you. They just listen to the music. So listen, watch this, right? I'm a be in the Grammy 2025, 2026 and win. Bombo Club.
Unaendaga alfajiri.
I love being in the club, especially when it's about party. I love to be in the club like 4 o'clock, 5 o'clock in the morning. That's my time. What's up? You good?
Ilikuwa tarehe 22.
Are we getting inside?
Actually, yeah, we getting inside. Jana ilikuwa tarehe 22, ni single day, ilitoka siku kama ya jana.
Damn, how do you remember that?
Because I know.
Yeah, I love that.
I have details, you know me. So bado unaona una deni na ile ngoma?
How?
Like haujapata ngoma ambayo ilienda viral kama vile?
Do you think I'm making a music?
I just want to know from you.
Sasa mimi sishindanishi nyimbo zangu. I'm just doping up.
Oh yeah?
You understand? Listen, one thing about me, right? You should know and natamani waandishi wote wajue. Mimi siimbi muziki, sijai kwenda studio nikakaa chini natafuta idea ya kuimba.
Yeah.
Actually, I don't write my songs. Mimi siandiki kabisa.
Why?
I sing my life, baby girl. I want to sing it forever.
Okay.
Mimi naimbaga maisha yangu. When I'm happy, I sing about happy songs. If you make me happy, I'll sing about you.
That's why ukiwa umetoka kuachika unaimba ngoma nzuri za mapenzi.
Listen. Ukiona naimba nyimbo nzuri za mapenzi, ujue kuna mtoto nampenda.
Exactly.
Sasa
Another thing. Yani mimi naimba maisha yangu. Ndio maana nitaimba mziki till rest of my life because I'm singing my life, you understand?
Oh yeah.
Yani mtu akifanya kitu kizuri mimi nampongeza.
Okay.
Naimba.
Okay.
Kuna albamu imetoka ujue ya Samia. So unajua? Kwa sababu she's doing all right. She's making this country very, very, very beautiful and big, you understand?
So big.
So it's like I had to make album for her.
Oh yeah.
You understand? Our president. Feel me? So mimi naimba kinachonifurahisha na cha ukweli. Mimi si fake. I don't fake life. I don't fake.
That's okay.
So if you're talking about single, I'm not trying to make, sijaribu kutafuta wimbo ambao utashindana single.
That's okay. Oh yeah.
What if I make song be like I'm happy again, I'm in love again?
Okay.
Sure.
Unajua umetoa ngoma kali sana na Nandy ambayo inafanya vizuri sana.
Yeah.
Are you in love again? Yeah, that's the question right there.
Na lakini pia umetoka kushare pia kwenye Insta story yako kwamba leo unakuja katika usiku na Nandy akutafutie mwenza, unakuja kwa mara ya kwanza huko.
Bombo class. Imagine I'm alone, so you know that, you know?
You're not in love?
Single boy.
I'm not.
Like big, you know.
Big machine.
That's my boy right there.
I mean,
Bwana, kwa mara ya kwanza Harmonize, ningependa kusikia kutoka kwako, zungumzia lile tukio la Malaika kwenda kupokea tuzo yako kwenye usiku wa TMA.
it was just two awards together.
Ilikuwaje?
I don't know.
Sasa pia katoja.
Ilikuwaje?
It was just two. It's hot here, right?
Yeah.
It's all, yeah, sure.
Si tuingie ndani, I don't understand.
Kule sasa si utaratibu utakuwa mwingine.
Yeah. So I appreciate her. Like, she's a cute girl, one of the beautiful girl in the country, with a big machine.
Okay. Yeah. Sure.
Machine is machine.
Oh.
Yeah.
You understand?
Yeah.
So,
Haijalishi kama surgery au nini.
a lot of people that have been making people very uncomfortable about surgery. Listen, surgery ni urembo tu.
Sure. Yeah.
You all watching this after 2 years, 3 years, mtakuja kuelewa.
Yes.
It's gonna be a normal.
Itakuwa normal thing.
It's the normal. If something makes you uncomfortable, kama tumbo lako linakufanya uwe uncomfortable, kuna watu wataenda gym, kuna wengine if you don't want to do gym, go and do your fucking lipo.
That's not normal. Surgery.
What are you waiting for?
Yeah.
You understand?
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa nini utembee na tumbo hivyo? It's a world. Dunia inakuwa inaenda mbele, like stop.
Okay. Okay.
Do what makes you happy, you understand?
Yeah.
Kama unataka mzigo na mzigo una changa changa zikifikia sehemu, sema konde nimefikia hapa.
Ah.
Niongezee.
Saidie.
Niongeze.
Bwana,
Hey, beautiful.
Harmonize.
Hi. What's up with you?
tuzungumzie performance ya Ibraah Harmonize.
I love you all. Bombo.
Harmonize, tuzungumzie performance ya Ibraah.
Small, small nyash de sheko. What's up with you?
No bumble clat. No bumble clat.
You got it. You got it.
No shot.
You got it. What's your name?
I'm Christina.
Where you from?
I'm from Arusha.
From Arusha.
I've been sending you the DMs.
Uh-huh.
Lakini sijui ni nani wako ule, like can I hug you? Can I please, please?
There you go. There you go. There you go.
We outside, we outside.
Wow!
Bombo.
No, no bumble clat.
La mwisho. Swali moja la mwisho, la mwisho.
I'll give you my phone call, right? I'll give you my phone.
Please, please, I beg.
What's your phone? Get your phone. Let me get it.
Swali moja la mwisho Starboy, moja la mwisho.
Anaenda juu, anashuka, anaenda juu, anashuka.
Yes, bwana, kama mnavyoona hapo mdada ambaye amejitangaza kutoka Malaysia amefika hapa sasa hivi hapa amepagaa kabisa na mchanganyo na kuchanganyikiwa, ana Harmonize hapa kama ambavyo unaona, sio?
Karibu bwana. So, tunasogea hapa
Ha, hatari kazidi kwenye gazi alafu huyu sio kwenye vitu vyake vile, lakini yeye mwenyewe anasema anavipenda hivi vitu.
but I love you. So I'm a big fan. So yeah, amechukua namba ya Harmonize hapo
Kwa hiyo
Subiri
ili kila kitu kiwe sawa.
yes, lakini pia naona amesapoti yule muuzaji wa zile tishu na nini.
Harmonize na yeye bana furahia hapa
Ukisikia mbananisho ndio huko, mbananisho hapa ndo anazungumza.
hapa kwa ajili ya kufurahisha. Harmonize ananunua kwa vijana wadogo ambao wanafanya biashara hapa, ana support kwa sababu yeye mwenyewe ametokea huko huko kama chinga.
Mashallah, yes, amemwezesha. Mashallah, amemwezesha tena another one. Da, safi sana.
So yeah, ana support
Na hii ndio kwa mara kadhaa huwa tunamuonaga Harmonize huwa anafanyaga hiyo. Ah, hiyo njia nyembamba kule kusogea huko. Huwa ndo anafanyaga hivyo, ni utaratibu wake mara kadhaa. Ah, mdada ameamua kumfuta. What's up, ladies and gentlemen? Hii show 1245 imehamia nje. Hii show sasa imeamua ihamie nje. That's cool, that's cool, that's cool, that's good. That's good.
kinachoendelea kwa sababu ya
That's good, that's good. Yeah, ni kitu kizuri tunakiona hapa kwa Harmonize kabisa.
anaamua aanze girlfriend.
Mashabiki furahisha sana, furahisha sana.
Unaweza
Yeah. Nafikiri hapa bidada atakuwa anaomba tu mawasiliano hapo, atakuwa mtoto mzuri anaomba namba, nothing else. Anaiomba jamani, yani anaiomba jamani. Ah, tafuteni sana hela, tafuteni sana hela.
Nini ambacho unaweza ukasema kwa Tanzania?
Ibraah is a goat. Ibraah is a goat.
Yeah.
Napataga wakati mgumu sana ikifika kwenye kufanya nyimbo na Ibraah. Kwa sababu nyimbo zake zote, listen, watu hawajui. The most talented artist ambao nawafahamu, one of them. Marioo is a very talented. Na nyimbo zote ambazo zimefanya na Marioo, zote ana create yeye hapa anatumia. Mwanangu huyu unaonaje? I choose.
Acha basi.
Mimi sijai ku choose.
Sure.
Yes. All the four songs. Kuanzia Naogopa, alinisikiza nyimbo kama 10. Naye nikachagua Naogopa. Kwenye Away. Asa Away na Disconnect tumefanya pamoja. Kwa hiyo akawa anataka itoke Away, mimi nataka itoke Disconnect. So it was a little bit hard to make a choice. Understand? Mimi nikachagua Away, yeye akachagua Away yani.
Away ianze.
So then Disconnect yenyewe nikaitoa. So kuna Wangu nishafanya Naogopa, Disconnect, Away, lakini Wangu is my best song ambayo tumefanya mimi na Marioo. Haijawahi kutokea. More than even Naogopa, more than Disconnect, more than Away. Wangu is the best song kutoka moyoni kabisa naipenda. So Ibraah is the one of greatest artists that I know in the game. So ikifikia muda wa kufanya ngoma nakuwa nawaza sana si kisenge itakuwaje. Akitumia ngoma, lakini kwa kuwa ameongea ongea, nilichokifanya kwa the next song coming out, taambia mdogo wangu
hakuogopa.
Tulia kwanza.
Heshima, tuheshimiane, heshima.
Harmonize, ya mwisho, umekuwa ukienda kanisani recently na mashehe tofauti tofauti wamekuwa haya ya mwisho hii, na mashehe tofauti tofauti wamekuwa wakisema tofauti tofauti kwamba haiko sawa kwenda kufanya ibada labda midahalo.
Haujua tu maliza ujue.
Kwako wewe unasema bado utaendelea kwenda, ikoje?
Oh, come on. Come on, I love God, man. I love God. I love God, you understand?
We all do. We all do.
Like, I'm always about where God is, you understand? If God speaks somewhere, it doesn't matter where he is, you understand? Mimi ni Muislamu and I'm super proud about that. I'm very, very Muslim, you understand?
That's great.
Kwenye familia yetu sisi, baba yangu mimi anasali sala tano kabisa.
Tano, yeah.
Mdogo wangu anayenifuata anasali sala tano kabisa. But at the end of the day, God is God. I love God, man. You understand? I love God.
So utaenda.
So, of course, I've been going there. Alafu usichokijua, Serafina Jerry. Am I calling you right?
Yeah, that's right.
Serafina what?
Jerry.
So it's like, sijawahi kumdate mwanamke yote Muislamu, maskini ya Mungu. Started with
Jackie, yeah.
Jackie, then Sarah come out, then after Sarah, no, it's not Brianna.
Brianna. It's not Brianna?
Mama la mama aliingia hapo kati.
Okay.
Jamani, dogo jamani,
Harmonize, kuhusiana na Bombo Clat ya Mbosso.
So it's like after mom, hey baby girl, one time I'm talking to media, sorry man.
jamani,
So mama akaingia hapa aka take over, came back again.
After Koshi.
I'm talking, oh, come on.
Oh, okay. I'm sorry.
Poshi, she's too young for me to call her mom. Come on. Mdogo kunishinda.
No, okay.
Come on, namzee umri. I'm talking about mom.
Okay. Dogo.
You know mom wako.
Umesikia?